Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kupata habari hizo na burudani pia. Karibu, na leo tunakusogezea jirani story ya mwanadada Mange Kimambi. Tunajua ni mara nyingi sana yeye amekuwa akizungumzia sana maisha ya watu. Sasa Waswahili wanasema kibao kimemgeukia na yeye yamemkuta leo. Bwana Mange Kimambi amejikuta katika wakati mgumu mara baada ya peji nyingi za umbea kumlalamikia na kumwataki katika kashfa ya wizi, lakini pia kuwatenga na kuwa msaliti kwa upande wa watu ambao walikuwa wanamfollow. Sasa kama tunavyojua Mange hana dogo na huwa hawezi kunyamaza. Basi katika ukurasa wake wa Instagram akaweka picha ambayo imeandikwa keep calm and acha wivu, then akaambatanisha na caption ambayo ni habari iliyoshiba kabisa. Nini ambacho Mange Kimambi amekilenga ndani ya waraka wake huo mkubwa kabisa aliyouandika kwa ajili ama moja kwa moja kwa watu ambao anahisi wanamchukia ama anahisi wanamsema vibaya. Basi ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza. Lakini ijulikane kwamba Mange Kimambi hivi karibuni amelaunch app yake pamoja na blog ambayo ili uweze kupata udaku ama umbea wake lazima uulipie. Hii ndio imekuwa chanzo kikubwa sana cha huu ugomvi kama ulikuwa ufahamu. Basi ngoja nikupitishe kwenye kile ambacho yeye amekisema, then nikurejeshe katika nini chanzo cha hayo yote kuandika hivyo. Ameanza hivi, naomba nimnukuu. Aisee, hivi mmenotice jinsi toka nianze habari ya kufungua app ya kulipia watu wenye peji za udaku wamenichukia hadi basi. Yaani walikuwaga wananipenda, siku hizi nimekuwa adui kabisa, kisa app. Uwi. Kamalizia msemo wake ule wa ajabu na alama za kucheka. Akasema guys, kuna nafasi ya kila mtu hapa duniani, Mungu ameshaipanga. Hii app yangu na website, although nimeinvest pesa nyingi sana, ila kama Mungu hajanipangia haitofika popote. Ila kama Mungu kanipangia, mtapiga kelele mpaka mchoke, ila nitafanikiwa. Akaendelea kusema sasa sijajua bloggers wamekasirika sababu, sijajua bloggers nini wamekasirika kwa sababu I thought of this idea first, au sababu wanataka wote tuwe bloggers maskini. Anasema hajajua kwamba watu wanaoandika katika mitandao, je, wamekasirika kwa sababu yeye amefikiria idea hii kwa mara ya kwanza au kwa sababu wanataka waandishi wote wa habari hizi za udaku wafe maskini. Lakini akasema yaani mmenichukia kisa tu nimetafuta jinsi ya kujiajiri doing what I love, akimaanisha kwamba haamini kama watu wamemchukia kwa sababu wametafuta njia ya namna ya kujiajiri kwa kufanya kitu anachokipenda. Anasema au hasira ni vile vipeji vyenu vinafungwa, mnataka na mimi nibaki humu Insta mpaka na yangu ifungwe? Anasema acheni ujinga bwana, kuna nafasi kwa sisi wote kufanya vizuri bila kumchukia mtu. Sasa cha kufanya kuliko mfe njaa huku mnanichukia, ni bora na nyie muwe mnaniletea mimi habari then nawalipa, maana mtakufa njaa cause Insta hata matangazo ya biashara hawataki. Kweli Michelle Loves Company, nilivyokuwa na blog free wote walinipenda, nao na blog kama ajira wananchukia, wanataka wote tuwe jobless. Yani anamaanisha kwamba wanamchukia kwa sababu saizi ameanza kuandika umbea ambao mtu kulipa umbea ana kusoma umbea lazima amlipe. So anasema watu wanamchukia kwa sababu wanataka wote wawe hawana kazi. Akaendelea akasema jamani wa Tanzania tuache roho mbaya jamani do. Anyways, bakini mnalialia tu, oh, kachukua content yangu kapost, yani akimaanisha kachukua mawazo yangu ama kachukua idea yangu amepost. Mimi huyo ni bebe content ya mtu? Yaani miaka yote hii nisiibe content ya mtu nije kuiba leo? Inabidi muelewe kuwa nilikuwa na habari nyingi ambazo nilikuwa sijaziposti nikisubiri app. Sasa kama wewe ulisha posti, tuliza lugha yake ya ajabu kaitumia hapo, afu kamalizia please. Alafu nimekupa kichwa, nimekupa bichwa sana kukujibu kijitu kina followers 40,000.
Ndo hujibiwi tena. Ina maana hii ni jiwe gizani moja kwa moja kwa mtu ambaye tunajua naye ana blog ya Insta. Anasema ngojeni niwaambie kitu, hii app na website ziko hapa to stay, yani ziko hapa milele. Nimeshajiapiza sifanyi tena shughuli ya kuentertain watu for free, yani kwamba sifanyi kazi ya kuwaburudisha watu kwa bure. Yani hata nikiwa na subscribers 10 tu huko kwenye website au app, hao hao 10 nitakuwa nawapostia huko huko kwenye website au app, kuliko ni posti Insta kwa watu milioni 6 alafu siingizi hata shilingi 10. No ways, nimefanya hiyo kazi bure miaka zaidi ya 10. Nimebuild my brand, sasa ni muda wa mimi kutengeneza hata shilingi 100 doing this. Anasema kwamba amefanya miaka zaidi ya 10 huko nyuma, hiki anachokifanya sasa ameshatengeneza jina lake, sasa ni muda wa yeye kutengeneza hata pesa kidogo kwa kufanya hicho kitu. Akamalizia kwa kusema I have ended this opportunity na ndo sirudi nyuma ever again to do free blogging, never. Anasema nimeshapata hii fursa na ndo sirudi tena nyuma kuandika kwa bure tena. Kumekuwa na mawazo mengi sana kupitia waraka wake mrefu ambao Mange ameuandika. Kwa mfano official Romi yeye anasema wanachukia wote, mnatoa umbea, ila wewe umeamua kuwatenga na kutengeneza kiinsta kidogo ili pesa ziingie kwako. Imagine mtu analipia app ili apate umbea. Mwingine anasema kuna nafasi ya kila mtu hapa duniani, Mungu ameshaipanga. Very powerful words. Huku wengine wakicomment, unajua Mange ni miongoni mwa watu ambao wana wale die fans, lakini huyu ambaye alisema walimchukia Mange akaja kumjibu hapa akasema app yangu watu hawalipii sababu ya umbea tu. Pale kuna vitu vingi, kuna habari hard news, kuna za michezo, kuna matangazo ya kazi, kuna meal plans kwa wanaotaka kupunguza mwili, kuna vipindi vya kuelimisha jamii. Hiyo ndo tofauti yao na yangu. Akawa amejibu hapo chini. Kuna mwingine anasema tuna enjoy na Mange app, tuna enjoy na Mange app, tujuane hapa. Mange akaja kumjibu akasema bado hujaenjoy kitu dia, yaani utaenjoy itakuwa kama kingamuzi. So Carry My Story naye akasema kazi ipo, I'm proud of you. So akawa anajibu baadhi ya comments ambazo zimepita hapo, na asilimia kubwa ya watu ambao wamekuwa tagged kwenye hii Carry My Story ni miongoni mwa watu ambao wana support sana vitu ambavyo wanavifanya Mange Kimambi. So kuna baadhi ya peji ambazo ziko against na yeye na issue kaa hizo. Kwa mfano kuna mmoja anasema haina issue but ukichukua umbea wa East mpe credit. Huyu akasema sijawahi kuchukua umbea wa mtu, issue nyingi nilikuwa nazo mwenyewe, nilikuwa nasubiri app ikae nianze kuposti. So sasa hivi na posti issue ambazo nilikuwa ninazo na sijaposti kabla sijaanza app. Kazi kwako. Kwa hapa watu waka comment moja kwa moja kwamba mtu ambaye alimuibia content ni mtu ambaye page inajulikana kama East. So Mange naye akaja kujibu kwa staili hiyo. Issue itafikia wapi? Tuende sambamba katika kila video tutakaoipandisha hapa, nasi hatutoiacha hivi hivi, then tutakujulisha kila kinachojili mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa. Usisahau kusubscribe pamoja na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.